Kipengele cha ngapi? Cha nne. Vipengele ni vingi, vingine tutaangalia muda unapoendelea kuturuhusu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Kipengele cha nne kinasema ni watu waliopungukiwa na upendo, wasio na nini? Na upendo. Wiki iliyoisha tuliona wana chuki, tuliona sio wavumilivu, tuliona na mambo mengine. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Kwamba watu tulio nao leo kanisani sio wa nini? Wavumilivu, lakini bado ni watu wenye chuki. Ni watu wenye nini? Ni watu wenye nini?
Wenye chuki.
Ni watu wasiopenda kusamehe. Yumo kanisani lakini hataki kusamehe. Anasema ameokoka lakini ndani yake msamaha hataki kuachilia. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ndiyo aina ya watu tulio nao makanisani. Ndiyo aina ya watu tulio nao makanisani. Kwa hiyo tunachotaka ni kumsihi Mungu na kujifunza, Mungu atusaidie. Kama upande mkiona jua ni kali, mnaweza mkahamisha kule nyuma viti. Naona kule nyuma kuna kivuli. Unaweza ukiona pale kuna jua, unachukua kiti chako unakaa kule nyuma. Kule nyuma angalau unaona kuna kivuli kivuli. Lakini bado Mungu anaendelea kutuhifadhi kwa mbawa zake. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa kipengele cha nne cha watu tulio nao leo kanisani. Watu tulio nao leo ambao wanasema wameokoka, tunasema tunaenda mbinguni, tumekuwa ni watu ambao upendo umepungua. Nini umepungua?
Pendo.
Nini umepungua?
Pendo.
Kila abiria akae na mzigo wake. Abiria mwenye mzigo huu ni nani? Abiria mwenye huu mzigo huku unatusumbua. Amen. Tusaidie. Kila abiria mama yangu anakaa na mzigo wake, anachunga mzigo wake. Asante sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ni watu ambao wamepungukiwa nini? Upendo. Amen.
Amina.
Tumo makanisani lakini upendo wetu umepoa. Tuliangalia kwenye maandiko wakati tunajifunza somo la unyakuo, tukaona katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sema upendo wa wengi utapoa. Wakati tunajifunza ile darasa la nyakati za unyakuo, tukasema wakati tulionao ni wakati wa unyakuo. Kwa hiyo ukashangaa tuko hapa kanisani ukageuka ukashangaa wa kushoto wako hayupo, ameondoka. Wakati wa unyakuo, tunaishi kwenye wakati wa unyakuo. Kwa hiyo ni wakati wote Bwana Yesu anaweza akapiga kipenga akachukua kanisa lake. Ndio maana tunasema uishi na kukaa katika maisha ya kukesha. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Uishi katika maisha ya kufanya nini?
Ya kukesha.
Ya kukesha. Sasa tunaanza. Tumesema jambo la nne katika mambo ambayo kanisa leo linapungukiwa au watu ambao tunasema tunaenda mbinguni, tabia tulizo nazo, tabia mojawapo ya nne ni hii: kupoa kwa upendo au kupungukiwa nini? Upendo. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Wengi tumekuwa na ule upendo wa hapa mdomoni, ila ule upendo wa moyoni, upendo wa rohoni haumo. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Sasa tunaposema upendo, maana yake upendo kwa Mungu, lakini bado na upendo kwa wanadamu. Mungu anataka tumpende, lakini bado na yeye anataka sisi kwa sisi tupendane, tuwe na nini? Na upendo, tusibaguane. Lakini leo unashangaa kwenye makanisa kuna mgongano, kuna makundi makundi, au wa mzee wa kanisa au wa mchungaji au sijui wa mwinjilisti au sijui wa mchungaji au wa nani. Leo kwenye makanisa kuna ubaguzi wa walio nacho na wasio nacho. Leo kwenye makanisa na wachungaji ndio tumefika tukaweka watu katika makundi ya namna hiyo. Ole wetu wachungaji, ole wetu, ole wetu. Hebu nisaidie kwanza, tuanze na hiyo ole ya wachungaji. Ole wetu wachungaji. Mathayo 23 anzia fungu la kwanza. Ole, ole, ole kwa wachungaji, ole kwa walimu, ole kwa mitume, manabii, wainjilisti. Ole, ole wetu, kwa sababu tumewagawa watu makundi makundi, kwa sababu kanisa la Mungu tumeligawa, tumeweka watu katika makundi makundi.
Walionacho na wasionacho. Nisaidie hapo, anzia mstari wa kwanza, Mathayo sura 23. Ole, ole, anasema ole wenu.
Neno la Mungu linasema, kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo
Ndiyo. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake, akasemaje? Waandishi na Mafarisayo, wachungaji, maaskofu, walimu, makuhani.
wameketi katika kiti cha Musa.
Hapo alipoketi kwenye nafasi ya uchungaji, nafasi ya ukuhani, nafasi ya walimu, nafasi ya uinjilisti, nafasi ya uaskofu, ni nafasi ya Musa. Wameketi kwenye kiti cha enzi cha Musa.
Basi yoyote watakayowaambia
Anasema yoyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda, yoyote.
myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao
Lakini kwa mfano wa matendo yao hao wachungaji hao msitende.
msitende, maana wao hunena lakini hawatendi.
Wao kazi yao ni kuongea sana, vitendo vyao havipo.
Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao,
Wanafunga mizigo mizito, alafu wanaotwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa vidole vyao.
wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao.
Maana yake wanaweka sheria, alafu zile sheria wanawabebesha watu, wakati wao hawawezi kushiriki kwenye zile sheria na mipango walioiweka.
Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu.
Matendo yao wanafanya ili waonekane, watu waone, wawasifie.
Kwa kuwa hupanua hirizi zao,
Wanapanua irizi, kumbe na irizi wanazo.
huongeza matamvua yao,
Wanaongeza matamvua yao, mashavu yao.
hupenda viti vya mbele katika karamu
Wanapenda kukaa sehemu za kuonekana
na kuketi mbele katika masinagogi
ili wathibitike, waonekane.
na kusalimiwa masokoni
Ndiyo wanatafuta wajulikane kwa kila mtu.
na kuitwa na watu Rabi.
Ndiyo mwalimu.
Bali ninyi msiitwe Rabi,
Nyinyi msiitwe hivyo,
maana mwalimu wenu ni mmoja, ninyi nyote ni ndugu.
ni moja tu, nyinyi nyote ni ndugu. Ole. Endelea fungu la kufuata.
Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Ndiyo, ndiyo,
Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo.
ndiyo, ndiyo.
Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu.
Atakuwa mtumishi wenu. Sasa leo wachungaji hatutaki kutumika, tunataka tutumikiwe. Naona maneno haya, naona maneno haya.
Na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Atakayejikweza kujiinua, Bwana atamshusha. Atakayejishusha, Bwana atamuinua.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo,
Ole, ole wenu nyinyi mlio kwenye nafasi hizo, ole wenu.
wanafiki,
Tena mmekuwa wanafiki,
kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni,
munawafungia watu ufalme wa mbinguni wasiingie ufalme wa mbinguni kwa kuwawekea visheria vina kichwa na miguu.
ninyi wenyewe hamwingii,
Nyinyi wenyewe hamuingii.
wala wanaoingia hawamwachi waingie.
Wale wanaoingia wenyewe pia mmewazuia, hamuwaachi waingie. Ole wenu. Hata ukikomea hapo. Sasa wachungaji, kuna ole inawahusu, kuna ole inawahusu. Wamekuwa watu wa mishahara sana leo, wamekuwa watu wa kupenda fedha sana leo, wamekuwa ni watu ambao wanatumikia matumbo yao sana leo kuliko kutumikia utu, kuliko kutumikia utu. Mwenye fedha ndiye anahudumiwa leo. Utasikia amekuja mchungaji, amekuja sijui nabii mahali fulani, kumuona tu mpaka pesa. Yesu mwenyewe alionekana bure. Wewe ni nani ili mtu akuone mpaka alipe pesa? Ole, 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 ole wenu, ole wenu wachungaji, ole. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa hawa ndio wamesababisha makundi makundi ndani ya makanisa. Kuna watu wanasikilizwa, kuna watu wasikilizwi, kuna watu wana nafasi, kuna watu wana nafasi. Mpaka imefika hata kanisani mtu anajua kwamba fulani ni wa mchungaji. Ili hoja yako ikubalike, labda upitie kwa fulani. Ili mchungaji aweze kuonana na wewe, labda upitie kwa fulani. Ole wenu.
Mwenye kazi anakuja, wala hayuko mbali. Saa ya mavuno haiko mbali. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Sasa kama sisi ndio tumekuwa chanzo cha kuondosha upendo wa Mungu ndani ya kanisa na kuwagawa watu, je, hao tunaowaongoza watakuwa na upendo kweli? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Upendo utakuwa ni haba. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Sasa waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 10. Nisaidie hapo. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 10. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 10. Kama kuna watu nje waingie. Kuja tu tubanane banane hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 10. Nisaidie hapo sasa.
Neno la Mungu linasema,
Anasema
katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri.
katika hili Watoto wa Mungu wanajulikana. Anaposema dhahiri, maana yake una haja kuambia huyu ni wa Mungu. Huyu ni wa Mungu. Una haja kusema. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Una haja kusema huyu ni wa Mungu, anajulikana tu. Ukimwona unajua ni wa Mungu. Amen. Amen. Hana haja kwenda anapiga parapanda barabarani kwamba mimi ni wa Mungu jamani njooni. Ndio maana hata mwanzoni kipindi cha miaka ya nyuma nilikwambia sisi hapa kukemea dhambi ni ngoma mdundo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni mwendo mdundo. Wewe ukichukia ondoka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu ana watu. Tukasema moja ya vitu ambavyo imefika wakati mpaka hata kanisa la Mungu likadharaulika ni kwa sababu wachungaji wameatamia maovu kanisani, hawataki kuambia watu ukweli ili watu waje kanisani. Mimi nakwambia ukweli uondoke. Mungu ana watu.
Amina.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kama wewe hujataka kuambia ukweli tabia yako ikabadilika, nenda kwa wenye tabia kama za kwako.
Amina.
Na Yesu amekuleta hapa utengenezwe, ufinyangwe upya. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Ufinyangwe utengenezwe upya. Anachotaka Yesu akutengeneze upya, akufinyange upya. Sasa inapoanza kuchimbuliwa madhaifu yako, usione kwamba wananisema mimi. Sisi hatujakusema, amekusema Yesu. Maana ameona tabia zako mbaya ulizo nazo ndani ya moyo wako. Amen. Amen. Sasa tusiogope kuambia watu ukweli kwamba watahama, acha ahame, kwa sababu ameambiwa nini? Ukweli, na damu yake hudaiwi, kwa sababu amekimbia kwa kuambiwa ukweli. Akifa damu yake iko juu yake mwenyewe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Sisi hapa tunaambizanaga ukweli.
Amina.
Na ndicho tulicho nacho, ukweli. Mungu amekataa hiki, kama unakifanya achana nacho.
Amina.
Kama unang'ang'ana nacho, sisi tumenawa. Utakutana na adhabu yake mwenyewe, mwenye kazi. Sasa anasema katika haya watoto wa Mungu wako dhahiri, wanajulikana, wanatambulikana, wanaonekana, hata jamii inawafahamu.
Na watoto wa Ibilisi nao.
Na watoto wa Ibilisi nao wako wazi, nao wanafanya nini? Wanajulikana. Ukiwaona tunajua huyu ni wa Ibilisi. Kwenye ile darasa tunaendelea nalo la ukuaji wa kiroho, tumefika sehemu ya pili ya maisha ya ukuaji wa kiroho. Kuna vitu vingi yani ambao wamekosa ile darasa, kwa kweli mna hasara. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tuliona habari ya ukuaji wa kiroho sio ya watu wanaokoka leo. Habari ya ukuaji wa kiroho ni endelevu ambayo Mungu anaifanya kwa mtu kila wakati. Ukuaji wa kiroho sio ya kwamba hii ni ya wachanga, ni ya wote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kuna kipengele tukifika tutaanza kuangalia uchanga wa kiroho, utoto wa kiroho, ujana wa kiroho, utu uzima wa kiroho, uzee wa kiroho. Tutaangalia vipengele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Kwa hiyo mtu wa Mungu anajulikana, lakini na walio wa shetani wanafanya nini? Wanajulikana na wao wanaonekana, wanafahamika.
Na watoto wa Ibilisi nao.
Na watoto wa Ibilisi nao.
Mtu yeyote asiyetenda haki,
Mtu yeyote asiyetenda haki, huyo hatokani na nani?
hatokani na Mungu,
Na Mungu.
Wala yeye asiyempenda ndugu yake.
Wala yeye asiyempenda ndugu yake.
Maana hii ndiyo habari mliyosikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi.
Ya kwamba Tupendane sisi kwa sisi. Sasa ukipungukiwa upendo kwa ndugu yako hufai. Amen. Hufanyi nini? Hufai. Wewe sio wa Mungu. Walio wa Mungu wana upendo ndani yao, na upendo walionao sio tu kwa wale watu ambao wamewatendea mema. Wana upendo kwa watu wote. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Yohana sura ya 5. Yohana Mwinjili sura ya 5 mstari ule wa 30 mstari wa 42. Yohana Mwinjili sura ya 5 mstari wa 42. Tuko kwenye kipengee cha kupungukiwa upendo. Yohana 5:42.
Neno la Mungu linasema, walakini nimewajua ninyi,
Anasema, Yesu anasema ametujua sisi
ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu.
Hatuna upendo wa Mungu ndani yetu.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei.
Asante sana, tukikomea hapo. 13 fungu la 35. Yohana 13 fungu la 35. 13 fungu la 35.
Neno la Mungu linasema, hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu.
Anasema, hivyo watu wote Ili tuwe wanafunzi wa Yesu Kristo na watu watujue sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Ana furaha yake, furaha hiyo ni ya kwetu wote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaposema leo hii tunaenda kumtembelea fulani, twende wote. Yaani huo ndio upendo ambao Mungu anautaka. Upendo usiokuwa na unafiki ndani yake. Ule upendo kwamba mbona mimi huwa naenda, wewe hajaja kwangu, yule fulani haendaki kwa wenzake. Hayo hayakuhusu. Hiyo hukumu achana naye, atakutana na Mungu mwenyewe. Wewe timiza wajibu wako wa upendo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Usiwe na ule upendo kama wa Mafarisayo, wa yule anayekutendea mema ndio mtendee mema. Tusiwe na upendo wa namna hiyo. Anasema haki yetu isipowazidi waandishi na Mafarisayo, hatutaurithi ufalme wa mbinguni. Sasa ili tuurithi ufalme wa mbinguni, kumbe haki yetu imepasa kuwa kubwa kuliko ya waandishi na Mafarisayo. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Sasa ili watu watujue, kumbe watu wanawajua watu kwamba hawa ni wa Mungu kutokana na umoja walionao, mshikamano walionao na upendo ulio katikati yao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu anawajua watoto wake ni wale walio na upendo, wanaoshirikiana, wanaoshikamana, ambao hawalipiziani visasi. Amen. Amen. Wakorintho wa kwanza 13 ukisoma, ukianzia ule mstari wa 5 pale ukaenda, anasema upendo haujivuni, upendo hautakabari, upendo hauhesabu mabaya, wala utafuti mambo yake wenyewe. Hata ukiwa na upendo kwa sababu huyu alinifanyia hili, huyu alifanya hivi, ujawa na upendo wewe bado. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu anasema ni upendo gani alionao mtu autoe uhai wake kwa ajili ya ndugu zake? Upendo. Wangapi wanatembea uchi? Upendo ulio nao umewasaidia wewe. Wangapi wamelala njaa? Upendo wako ukautumia huo upendo kuwasaidia, sio mpaka mtu ajue kama umemsaidia fulani. Sasa upendo tulionao leo ni ule wa unafiki. Kwa kweli tunajitengeneza kwa watu. Unaenda unajitengeneza kwa watu, unajionyesha kwa watu. Huo ni unafiki. Ukimtendea mtu jambo jema alafu ukaenda unawaambia watu mimi nimemfanyia fulani jambo hili, wewe ni mnafiki. Na Yesu amesema msiwe kama wanafiki. Msiwe kama wanafiki ambao hujinyumbua sura zao wakienda njia panda, wakipiga kelele huku na kule ili wajulikane kwa watu kwamba wamefunga. Anasema nawaambia, Hao nao watapata thawabu yao. Sasa usiwe mnafiki. Mnafiki ni mtu gani? Ni yule mtu ambaye anajionyesha kwako anakujali sana, lakini akitoka pale anaenda tena kwa mtu mwingine. Mnafiki. Sasa usiwe mnafiki. Na leo kwenye makanisa tunao, tukifika hicho kipengele cha unafiki utaona wanafiki. Biblia imeweka wazi. Sasa leo sitaki kuongelea unafiki, tunaongelea upendo. Je, unao upendo kwa wazazi wako, kwa ndugu zako, kwa watoto wako, kwa rafiki zako, kwa jirani zako, kwa wanaokuuzi? Unao upendo? Yesu anatuambia adui yako akiwa na njaa ufanye nini? Umpe nini? Chakula. Afanye nini? Ale. Akiwa na kiu ufanye nini? Umnyweshe. Anasema hivyo. Anasema maana unapofanya hivyo unampalia makaa ya moto kichwani pake. Tena anasema pale mwishoni, msikubali kushindwa na ubaya, bali ushindeni ubaya kwa wema. Sasa kwa nini wewe ubaya umekushinda? Kumbe ubaya huwa unashindwa kwa wema. Tenda wema bila kubagua. Tenda wema bila kujali kwamba huyu alikutendea nini. Huo ndio upendo tunausema. Sio kwamba huyu huwa anakuja kunisalimia na mimi naenda kumsalimia. Huyu huwa anakuja kunitembelea mimi naenda kumtembelea. Ah, yule huwa ni mzito haendaki kwa wenzake. Yule hata tatizo likitokea haendaki kuwasalimia wenzake. Huo sio upendo. Uwe upendo hauhesabu mabaya. Tusaidie hapo. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Korinto sura ya 13. Anzia fungu lile la 4. Anzia fungu lile la 4 au anzia la 3. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 13 anzia mstari wa 3. Aha.
Neno la Mungu linasema, tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu.
Linasemaje? Akitoa mali zake zote awalishe maskini, mwili wake aunguzwe moto, kama sina upendo. Sasa hapo ndipo unaanza kujifikiria hivi, kufika mpaka nikajitoa kuunguzwa moto mwili wangu, sio upendo huo? Eti sio upendo? Hivi kufika mpaka ukatoa vitu vyako ukawagawia maskini, huo sio upendo? Sio upendo. Sasa kwa nini anasema kama pamoja na hivyo? Kumbe unaweza ukavitoa hivyo na bado ukawa huna upendo. Unaweza ukatoa mali zako ukagawia maskini, lakini ndani yako bado ukawa umekosa nini? Upendo. Unaweza ukajitolea vitu vyako kuwasaidia watu wenye shida, lakini bado ndani yako ukawa huna nini? Upendo. Unaweza ukajitoa mimi niko tayari hata nichome moto niungue kwa ajili ya ndugu zangu wabaki salama, lakini ndani yako Mungu akakuona bado huna nini? Upendo. Sasa kwa nini amesema hivyo? Naweza nikatoa mali zangu nipe maskini, lakini kama sina upendo mimi si kitu. Naweza nikatoa mwili wangu uunguzwe moto, kama sina upendo mimi si kitu. Kwa nini anasema kama hana upendo? Maana najua kinachosukuma mtu afanye yale yote ni upendo. Sasa kumbe ndiye anaanza kufafanua kipengele kilichofuata. Twende mstari unaofuata.
Upendo huvumilia,
Unaona sasa, kumbe unaweza ukatenda mambo ikafika wakati ukachoka. Upendo unavumilia. Kama wewe huna uvumilivu, huna upendo. Unaweza ukatenda mema, lakini ikafika wakati mwingine ukakwama, ukasema nimechoka. Wewe kila siku ikifika muda huu umekuja kwangu, kila siku ikifika tatizo huoni na wengine. Upendo unavumilia. Amen. Amen. Upendo unafanya nini? Unavumilia. Kwa hiyo unaweza ukatoa vitu hivyo lakini usiwe na uvumilivu, upendo umekwisha. Aha. Tuendelee.
Hufadhili.
Upendo unatoa vitu kufadhili, unawasaidia watu. Huo upendo. Aha.
Upendo hauhusudu.
Hauhusudu huo upendo. Aha.
Upendo hautakabari,
Hautakabari upendo.
Haujivuni,
Haujivuni kwamba mimi. Fanya, umefanya kwa ajili ya Mungu. Usifanye kwa ajili uonekane kwa wanadamu. Na ukitaka Mungu akusaidie katika maisha yako, fanya ili Mungu akuone, usifanye ili wanadamu wakuone. Sasa watu wengi hapo ndipo wanaposhindwa. Wanajitahidi sana kutenda mazuri, lakini mbaya zaidi wao wanatafuta kuonekana kwa wanadamu. Amen. Wanatafuta kusifiwa na nani? Na wanadamu. Sasa ukianza kutafuta kusifiwa na wanadamu, umechengana na upendo wa Mungu. Hata ule msaada ulioutoa Mara mia ungechukua ukaitupa chooni. Ni hasara. Mungu anafuta. Upendo wa Mungu ni wewe ufanye ajue huyu Mungu peke yake. Ndio maana nasema unapokwenda kutoa sadaka, hata mkono wako wa kulia usijue kile kitu kwenye mkono wako wa kushoto, usijue kwamba mkono wako wa kulia umebeba nini. Maana yake unapofanya jambo kwa ajili ya utukufu wa Mungu, hata kama ni mke wako, ni mume wako, ni mzazi wako, hataki kujua kwamba umefanya nini kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tunaelewana watakatifu wa Mungu? Tunaelewana waenda mbinguni?
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaelewana vizuri? Fanya kwa ajili ya Mungu, usifanye kwa ajili ya mtu fulani akuone. Ukifanya kwa ajili ya mtu fulani akuone, imekula kwako. Mwambie jirani yako imekula kwako. Amen. Amen.
Amen.
Ehe, upendo unafanyaje? Tuendelee.
Haukosi kuwa na adabu,
Lazima uwe na adabu. Sasa shida kubwa leo, tukiingia kwa hicho kipengele tutashughulikia kwenye kipengele cha adabu. Leo hii adabu hazipo. Na ngoja tukifika kwenye kipengele cha adabu, siko tukifika kwenye ile tuko namba 4. Siko tukifika kwenye namba inahusu habari ya adabu. Utaona adabu ambapo watu leo wamekosa adabu kabisa. Watu hawana adabu. Kwenye familia zao hakuna adabu. Kwa wazazi wao hakuna adabu. Kwenye ndoa hakuna adabu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo upendo lazima uambatane na kitu kinachoitwa adabu. Aha.
hautafuti mambo yake.
Huu upendo hauna ufisadi. Mtu anayejikusanyia kufanya mambo yake, huyo ni mfisadi. Tuliona kule kwenye Wagalatia 5, wale wanaoingia kwenye ile darasa la ukuaji wa kiroho. Wagalatia 5 fungu la 19 akasema, aha, tufate sana kuishi katika roho wala sio katika nini? Mwili. Maana tukitembea katika mwili, mwili huo unashindana na roho. Sawa sawa. Sawa sawa. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: ufisadi, kiburi, uadui, fitina, faraka, ulevi, usuda, uchafu, uchawi, ufisadi. Fisadi ni nani? Yule mtu ambaye hushughulikia kujikusanyia vitu na kujirundukia kwa ajili yake tu, wengine wasipate. Wengine wasifanye nini? Wasipate. Mimi kwambia, wewe hata hapa tukifanya sherehe, sherehe hapa ni nyingi tu, tulizo nazo ni nyingi tu. Amen. Bado ile sherehe ya kwenda kule kutalii hatujaikamilisha. Amen.
Amen.
Sasa hapo ndipo utajua kwamba huyu ni fisadi. Utajuaje huyu ni fisadi? Ameshapata soda anaficha chini ya kiti. Wewe hapa bado hapa hapa hapa. Huyo ni fisadi. Mwambie jirani yako acha ufisadi. Mwambie fisadi kubwa wewe. Mpaka mnawasumbua ugawaji wa soda, mpaka inafika wakati mpaka tunasumbuka chupa zima, mtu mwingine amebeba ameficha chupa 5 chini ya kiti. Huo ni ufisadi. Fisadi ni yule mtu ambaye anajitafutia tu kwamba mimi tu, vyote anajikusanyia yeye tu. Bwana Yesu asifiwe. Sema roho ya ufisadi ikutoke. Amen. Upendo hauoni uchungu. Kila mtu ni mwenye uchungu kila wakati wa kuvimba tu, kila wakati yeye ni wa kususia tu, kila wakati yeye ni wa kuchukia tu, kila wakati hataki hata suluhu. Huyo ni mpagani kabisa. Wala hata kumwambia Bwana Yesu asifiwe usimwambie. Akikwambia Bwana Yesu asifiwe, mwambie asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo ni mpagani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amen. Umezidi kwa kuhesabu mabaya upendo. Ukiona mpendo anaanza kuhesabia hivyo, yaani kwambia hivyo, kwambia Bwana Yesu asifiwe, mwambie shikamoo. Kama anakuzidi umri wewe mwambie shikamoo. Kama ni wa umri wako mwambie habari ya saa hii. Na kusalimu Bwana Yesu asifiwe, habari ya saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Kwa sababu ndani yetu tunahesabu mabaya. Ehe.
Fungu la 6.
Ndiyo.
Haufurahii udhalimu,
Haufurahii udhalimu.
bali
Mwingine pale ananyanyaswa, wenyewe anasema wamemkomesha. Wengi ndio wako hivyo, udhalimu. Amepata sema hey, amekoma yale aliyonitendeaga, kumbe Mungu anajua kulipiza. Wewe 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 wewe, furahie mwenzako anapopatwa na matatizo. Amen, haleluya, haleluya. Amepatwa na mabaya unafurahia. Amen. Achana, lia na wanaolia, furahia na wanaofanya nini? Hata kama ni adui yako amepatwa na mabaya, usishangilie mabaya yake. Sawa sawa, wenye upendo wako hivyo.
Haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, Huvumilia yote,
Haufurahii udhalimu, ufurahi pamoja na kweli. Upendo unavumilia
huamini yote,
Unaamini,
hutumaini yote,
Unatumaini,
hustahimili yote.
Unastahimili.
Upendo haupungui neno wakati wowote.
Haupungui neno upendo Wakati wowote. Kome hapo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema,
Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa kwanza. Umefika? Anasemaje?
Ufuateni upendo,
Ufuateni. Kumbe upendo huo unafuatwa. Amen. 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 Unapoona upendo umepungua ndani yako, ufuate pale ulipo, ufuate. Ufuateni upendo. Halafu
na kutaka sana karama za rohoni,
mzitake sana karama za rohoni,
lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu.
Zaidi kwamba mpate kuhutubu. Kuhutubu ni kama hivi tunavyoongea, tunaelewana. Upendo, mfuateni upendo. 16 mstari wa 14, Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 14. Ufuateni upendo.
Neno la Mungu linasema, mambo yenu yote, na yatendeke.
Mambo yenu yote